Yes bana, mimi ni Voice of Siraji na nikusii tu kama huja subscribe kuhakikisha umefanya hivyo, kujipa nafasi ya kuwa karibu na mimi zaidi katika updates za kiburudani, siasa, michezo na kadhalika, kwa sababu niko hapa kwa ajili ya kukufanya wewe uenjoy zaidi siku yako, usio? Sasa tunaendelea pale pale ambapo tumeishia kuhusiana na issue za copy na kupaste katika baadhi ya content, kwa maana ya ngoma kutokea Bongo mpaka huko duniani, lakini pia tunazungumza kuhusiana na ujumbe wa King Alikiba ambao ameweza kuaddress kupitia peji yake ya mtandao wa kijamii. Sasa kumekuwepo na maneno mengi kuhusiana na issue ya copy na kupaste. Mange Kimambi ameweza kufunguka kuhusiana na ngoma hizo, lakini pia na baadhi ya watu nao wameweza kuzungumza kuhusiana na issue za kukopi, lakini zaidi akihusishwa Diamond Platnumz, msanii kutokea Bongo ambaye amehusishwa katika ngoma nyingi sana toka ambavyo anaanza kuimba, lakini mpaka sasa hivi kahusishwa katika ngoma nyingi. Lakini hivi karibuni kama utakuwa unasikia amehusishwa na ngoma ya I Miss You, kuna ngoma ya ngoma ya JJ, kuna ngoma ambayo ameifanya na Mbosso. Katika baadhi ya ujumbe ama melody ambayo alipita nayo ilikuwa inafanana na ngoma ya Asak, lakini amehusishwa na ngoma tofauti tofauti ambazo ukitizama content zao, ukitizama beat, ukisikiliza melody, unakuja kugundua kweli kuna baadhi ya vitu vina match. Sasa watu wanajaribu kujiuliza ni sampling ama ni copy and paste, au sio? Sasa Alikiba amekuja naye kuzungumza kuhusiana na hizi issue za kucopy na kupaste baada ya mambo kuwa mengi katika peji za mtandao wa kijamii kuhusiana na Diamond Platnumz kucopy ngoma ya Enjoy katika kionjo cha ngoma fulani hivi ya Kinigeria. Yeye Alikiba alikuja kuandika kwamba tunadhalilisha muziki wa Tanzania na kufanya plagiarism 100. Umizeni vichwa vijana, sampling is okay but plagiarism no. Hapa unaweza ukajiuliza, what is plagiarism and what is sampling? What is the difference between plagiarism and sampling? Maanake nini tofauti yake, au sio? Sasa tujaribu, ingaje sio kiutaalamu sana, lakini tujaribu kuidentify hii mambo, tu brief kwa fupi kuhusiana na plagiarism, lakini pia sampling. Sampling ni namna ambavyo unaweza kuchukua content ya mtu kwa maana ya vionjo, beat, lakini ukatoa credit, kwa maana pengine ukawa umemfuata ukaongea naye kuhusiana na ngoma hiyo, amekupa ruhusa ama idhini ya wewe kuitumia, kwa maana ya kukuuzia ama kukupa bure. Hiyo ndo inaitwa sampling. Lakini plagiarism ni namna ambavyo unaweza ukakopi kionjo, melody, beat ya mtu then wewe ukaigeuza kuwa ya kwako. Maana yake hautoi credit, hausemi kwamba hii ngoma imetoka wapi na vitu kama hivyo. Hiyo ndo maana ya kucopy and paste. Sasa hapa nazungumzia copy and paste kwa sababu Diamond Platnumz hajaonekana akitoa sampling na vitu kama hivyo. Kuna wengine wakawa wamemuhusisha Burnaboy kwamba ni moja ya artist naye ambaye ana copy sana, lakini katika album yake ya mwisho ukiangalia vizuri utaona credit ameweza kutoa katika baadhi ya ngoma zake alizozifanya. Kwa hiyo ile ndo maana halisi ya sampling. Kwa hiyo Burnaboy anafanya sampling, lakini baadhi ya artists kutokea Bongo wanahusishwa kufanya plagiarism ambayo King hapa anaweza kuisema, manake wanafanya copy and paste. Kama ukitizama ngoma ya Enjoy Juma Jux aliyofanya Diamond Platnumz, kile kionjo ningeweza kukuwekea hapa, lakini kwa sababu ya copyright inakuwa ni noma, ni noma, ni noma, ni riski sana. Kwa hiyo ukitizama, ukipita katika peji za mitandao ya kijamii utakutana nazo. Hem, jaribu kutizama ukasikiliza kwa makini, utakuja kugundua kuna kweli vionjo vinafanana. Lakini pia ngoma hii ya Juma Jux pamoja na Diamond Platnumz Enjoy imehusishwa pia na ngoma ya Patrick Osena Sondela. Naenda pata nafasi pia sikiliza Sondela Patrick Osena, then sikiliza Enjoy ya Diamond Platnumz, utakuja kugundua kuna baadhi ya melody, lakini pia kuna baadhi ya instrument ambazo zimepigwa kama vile mdundo unafuatana, ingawaje ngoma ya Juma Jux tempa ya mziki imekuwa kubwa kidogo na ya Sondela imekuwa ndogo kidogo. Maana yake yani speed zimetofautiana. Sasa mpata sikiliza ngoma hizo, lakini pia fananisha ujumbe wa Alikiba unaosema tunadhalilisha muziki wa Tanzania na kufanya plagiarism 100, umizeni vichwa vijana, sampling is okay but plagiarism no. Mimi ni Voice of Siraji, anasema tena plagiarism no. I'm signing out and enjoy your time.